Wapenzi wa msitu wa Karura walipinga vikali ukataji miti katika msitu huo kwenye mtandao ya kijamii baada ya Wakenya kukasirishwa na ukataji waliouona ukienea na kuzua hofu ya msitu kuangamizwa. Tukiwa njiani kuelekea msitu wa Karura, maeneo ambayo mwanaharakati wa mazingira Wangari Maathai aliyapigania, katika pekuapekua za runinga ya K24 kuthibitisha madai hayo, tulipata fursa ya kuzungumza na Profesa Karanja Njoroge, mwenyekiti wa kikundi cha marafiki wa Karura.
This is absolutely not the case. We are in control, and if there is something happening here that is untoward in terms of protection and conservation of this forest, you will hear my voice. You will hear our voice. You will see us acting. Right now, we are busy conserving this.
Aliangazia hali ya msitu huo wakati ulipokuwa na miti ya asili kabla ya wakoloni kuingia nchini na kuanza kukata miti hiyo ili kupanda miti ya kigeni kama saru na mkalatusi. Tangu mwaka wa 2010, kikundi hiki kimekuwa kikipanda miti na kwa sasa asilimia 60 ya msitu huo una miti ya asili.
Dominance of some trees can extinct the others, can make others never survive. A eucalyptus, for example, makes it very difficult for any other growth to grow. Have you ever walked in a eucalyptus forest? There's nothing that grows under that forest. And what we don't want is are trees like those.
Hii ni video ya mwaka wa 2021, eneo linalotambulika kama Wangari's Corner walipokata miti ya kigeni. Na hii hapa ndiyo taswira mpya yenye miti ya asili. Profesa Karanja alisema kurudishwa kwa miti ya asili kumechangia kuvutia wanyama na ndege wa asili pamoja na kuimarisha mifumo ya ekolojia.
Today, I can be proud to tell you we have gotten, our wildlife is increasing by numbers. And we have also translocated the African colobus monkey that used to be endemic in this forest back to the forest. Now we have about 300.
Kwa njia ya kushirikiana na wananchi, kikundi hicho kimenuia kudumisha msitu wa Karura kama urithi wa mwanaharakati Wangari Maathai. Kama timu ya runinga ya K24 tuliungana nao kupanda mti wa kumbukumbu aina ya saru mweupe maarufu kama Silver Oak. David Kagina, K24, toka msitu wa Karura, Nairobi.